Hivi kwanza unaelewa maana ex?
Ah, wanaume wengi wanachiti.
Ah, wewe kwa upande wako unachiti au chiti?
Unachiti sasa tegemea.
Upewe milioni 10 au uolewe na ex wako, utakubali nini? Da, kesho ukiamka pap ukaa tajiri, mtu wa kwanza kumpigia simu nani?
Mama yangu. Hapana, nataka mpenzi wangu.
Unaondoka na mpenzi wako. Mpenzi wako anakupa hela Nyingi au kidogo?
Ananipa. Nyingi.
Nyingi.
Kama 200,000 tu.
Kwa kama kwa hapa leo tu ulipopoa hivi kama 200,000 imekatika.
200,000 imekatika kweli.
Imekatika. Cheni hiyo imeenda shilingi ngapi?
Eh, 5,000.
Ehe, hiyo t-shirt?
Hii t-shirt 10,000.
15,000. Eh, hapo chini. Sasa mwaka kama mbwa vile umetupiga. Eh bwana, WingEmpireDigital tupo pande za beach bwana. Utana mrembo hapa. Mrembo mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Agatania.
Ah, nani?
Agata.
Anaitwa Agata bwana, mrembo anaitwa Agata. Hivi Agata, ukiambiwa upewe milioni 10 au uolewe na ex wako utakubali nini?
Milioni 10.
Kwa nini milioni?
Ex arudiwi.
Ex arudiwi. Wewe sababu gani ambazo zinafanya ni mpaka ufikie hatua hiyo ya kusema ex wako huwezi kumrudia, ukiachana na misemo ya watu?
Hivi kwanza unaelewa maana ex?
Naelewa.
Yaani ex ni mtu ambaye yani hata ukikutana nao unatamani kubadilisha njia, sio ex ya harudiwi.
Wewe na ex wako mliachana kwa sababu gani?
Ni nyingi.
Kama ipi? Tunaomba mbili.
Akutambua umuhimu wangu.
Ya pili?
Ya pili, ai, ziko nyingi lakini nyingine sidhani kama kuna umuhimu wa kuzitaja.
Ila kubwa kabisa kutambua umuhimu wako, ukaona bora umufu. Eh bwana, nimekutana na mrembo wengine hapa, ngoja naulize maswali mawili matatu. Mrembo mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rukia.
Rukia. Hivi Rukia, ni kitu gani watu wengi wanakifanya wewe upendezwi nacho kabisa?
Kuchiti.
Kuchiti. Huwa uchiti?
Ah, wanaume wengi wanachiti.
Ah, wewe kwa upande wako unachiti au chiti?
Unachiti sasa tegemeana na kuchiti ama mchiti.
Ah, sawa, mpenzi wako hajakuchiti, wewe unaweza ukamchiti au usimchiti?
Simchiti.
Ukipewa milioni 1 na mpenzi wako unaweza ukamchiti au usimchiti?
Simchiti.
Au mchiti. Naitwa nani? Epi. Hivi Epi, ukiambiwa ubaki Dar es Salaam au uende kwenye mkoa wako unaotokea, mkoa gani?
Morogoro.
Morogoro. Ukiambiwa ukaishi Morogoro milele au ubaki Dar es Salaam milele, unachagua nini?
Nenda kwetu.
Kwa sababu gani?
Si kwetu. Sasa ni kwetu.
Kwa sababu kwenu.
Eh.
Dar es Salaam kwa kitu gani ambacho kitasababisha ukubali kuikimbia Dar es Salaam?
Eh? Maisha labda magumu.
Maisha ya Dar es Salaam.
Eh.
Masponsa hamna bwana.
Hamna.
Mpenzi atie Hauna?
Sina.
Ah bwana, asanteni kwa muda wenu. Bwana, nimekutana na mrembo mwingine hapa, naye nampa swali moja. Mrembo mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Fatuma.
Fatuma. Hivi Fatuma, leo ukiamka, labda kesho ukiamka pap ukawa tajiri, mtu wa kwanza kumpigia simu nani?
Mama yangu na babangu.
Mama wa kwanza mmoja au wawili?
Mama yangu.
Kwa sababu gani mama?
Nampenda sana.
Napenda sana mama yetu ndio huyo hapo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Noela.
Noela. Hivi Noela, kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Pesa.
Pesa kwa sababu gani pesa? Noela, una mpenzi?
Ndio.
Mpenzi wako unampenda?
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa pesa na mpenzi wako utachukua pesa? Eh?
Hapana. Tamchagua yeye.
Utamchagua. Kwa hiyo kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Inategemea nimefanyia vitu vingapi.
Ah, si ndio tumekuwekea bwana hapa mpenzi wako hapa pesa, wewe unaondoka na kipi?
Sasa inategemea yani nitakufanyia vipi, yaani unachagua hela na maana hakupendi.
Ah, huyo wa kwako anakupenda akupenda, yani kwa upande wako.
Sijajua kwa kweli.
Ah, sasa ndio nimekuwekea bwana, huu mpenzi wako hizi hela, wewe unaondoka na kipi? Au kamzoto?
Hapana, nataka mpenzi wangu.
Unaondoka na mpenzi wako. Mpenzi wako anakupa hela Nyingi au kidogo?
Ananipa. Nyingi.
Nyingi. Basi usimwache. Ah bwana, Noela anaacha hela anaondoka na mpenzi wake kama jina lake lilivyo.
Tumekutana na mrembo mwingine hapa. Mrembo, sogea basi. Mrembo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Hivi Elizabeth, ukipewa nafasi ya kurudisha muda nyuma urekebishe kitu kimoja kwenye maisha yako, utarekebisha nini?
Yaani kinahusiana na nini?
Chochote kile, labda kama ulishe kuzingua shule kwamba ukitarudisha muda wa shule nyuma ule usome kwa bidii, yani vitu kama hivyo hapo utarekebisha nini?
Ah, yaani natamani nirudi kuwa mtoto.
Unaona tu baki utotoni pale pale, tutagandisha muda hapo. Sawa. Elizabeth, kitu gani ambacho sasa hivi kinakumalizia sana pesa?
Kitu gani?
Labda shemeji akikupa laki sasa hivi
Fashion.
Fashion. Kwa siku outfit yako inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Ah, sio kwa siku outfit.
Kwa muda gani labda unavaa kwa ndani ya muda gani labda ndo unanunua nguo mpya?
Inategemea.
Nategemea ndo kama sasa hivi labda mwezi huu, mwezi ndio umeanza. Labda mwezi huu hadi kufikia hapa kwenye swala la kuvaa tumetumia shilingi ngapi? Wewe si mtu wa fashion?
Ndio na fashion, lakini sina gharama sana kama unavyoona.
Kama shilingi ngapi?
Kama 200,000 tu.
Kwa kama laki kwa hapa leo tu ulipopoa hivi kama 200,000 imekatika.
200,000 imekatika mwezi.
Imekatika. Cheni hiyo imeenda shilingi ngapi?
Hii 5,000.
Ehe, hiyo t-shirt?
Hii t-shirt 10,000.
15,000. Eh, hapo chini. Sasa kama mbwa kama vile umetupiga. Mbwa kama umetupiga. Eh? Ah, sawa, swali la mwisho. Tukikupa milioni 10 au uolewe na ex wako utachagua nini?
Bora kufa.
Bora kufa hata milioni 10 yenyewe usiipate. Ah, bwana huu katisha. Tunafunga chali. Eh, bwana asante sana, ulikuwa na WingEmpire Digital, tulikuwa pande za beach hapa na leo ndo tunafunga kama hivi. Tukutane next time. Peace.